Yes, tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV na tuko powered muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwao na mashavu ambao wanatupa. Nikki wa Pili kwenye E-News leo na anafunguka juu ya malalamiko ya Chin Bees kuhusiana na kile kionjo cha Up in the Air.
Aha.
Up, up, up in the air.
Up in the air, up in the air.
Mimi niko up, up in the air. Ulisikia hicho kionjo kwenye ngoma ya Rosa Ree, of course, na mwisho wa siku ikawa ni bonge moja la hit record kutoka Rosa Ree wa The Industry.
Yeah.
Kumbe kionjo hicho bana alikifanya Chin Bees ndani ya The Industry ambayo ni studio ya Nah Reel, na hicho kionjo alikifanya kwa ajili ya Nikki wa Pili.
Aha. Nikki wa Pili.
Umeona bana? So baadaye anakuja kuisikia eti ipo kwenye ngoma ya Rosa Ree.
Kwa hiyo Rosa Ree.
So Chin Bees anavuta waya anasema ni aje, ni vipi?
Mbona hivyo mzee?
Nikki wa Pili ananyosha maelezo.
Okay, ni kweli Up in Air ilikuwa ni nilikuwa na beats pale mimi kwa Nah Reel, and then Chin Bees mimi ni mshikaji wangu, kwa hiyo tulikuwa tumeenda studio, tulikuwa tuna vibe. Chin Bees alitengeneza melody kiukweli, lakini yale maneno mimi nilitengeneza ile. Na sikumbuki kwa endaje, lakini nasema nini, nilikuwa nasema darasa langu mimi ni up in the air, kitu kama hiyo. Kwa hiyo tukatengeneza ile chorus, nikaingiza kama verse moja na nikaingiza kama mistari 8 hivi, lakini kiukweli mimi mwenyewe ile nyimbo nikawa nimeiacha, sikuirudia tena. Kwa hiyo kipindi fulani hapa katikati Nah Reel alinipigia simu akaniambia, bana Nikki, kuna hii chorus yako hivi na hivi, kuna ngoma ya Rosa Ree kwa tumefanya, tulikuwa tunaona kama wakaniomba kutumia hiyo chorus, na mimi mwenyewe nikaona sio kitu kibaya.
Up in the air. Nyota yangu inang'aa. Up in the air. Swaga zangu mini
Bwana Chin Bees kama ameongea mengi sana bwana, eh? Ameonekana kwamba labda kama washikaji wanajaribu kumchokonoa, na amezungumza anasema mpaka baadhi ya mafanikio yake wakina Nah Reel wanajenga nyumba kwa mchango wake na bado wanaendelea kumchokonoa na vitu vingine kama hivi. Sasa ungependa kuchukua nafasi hii, unamwambia nini sasa Chin Bees? Mchongo tunaurudisha kwako na Chin Bees, kwa sababu pengine kuna taarifa hapa zimechelewa kufika, ndio maana sisi tukasema ngoja tukufuate muhusika. Unapenda kumwambia nini Chin Bees?
Mimi sina cha kumwambia Chin Bees. Unajua, mimi ninavyojua tulivyo the industry, kwa watu wote wakati tuko tunafanya kazi the industry, mimi mpaka sasa nafanya kazi the industry. Nje ya muziki sisi ni familia, au sio? Na really mimi kwangu kama brother zangu na Aika na Chin Bees na nani, sisi tumesaidiana vitu vingi kwa kweli.
Alright, lakini Nikki wa Pili aliwahi kutuambia kwamba mwaka huu hapa anategemea kutoa ngoma mbili. Is it mwaka huu hapa, Sam?
Yeah.
Aha, lakini sasa hivi tunaona ametoa ngoma moja tu ambayo inakwenda kwa jina la Quality Time, Quality Time.
We got Jinak on the record, so of course Nikki wa Pili anafunguka, imekuwaje, imekuwa vipi au hii nyingine ndo ile baadaye tena au baadaye sana.
Ah. Hey, hey. Aimeboma
Tuko na Nikki wa Pili kwenye E-News.
au uchumi.
Kikweli mimi nilikuwa natoa video mbili, ya video ya nyimbo yangu Mawindo na Quality Time, lakini unajua unapokuwa msanii unakuwa na watu wengi pia, wengine pia wanakuwa familia yako, wanaweza kuwa ni mafansi au nani. Kwa hiyo nilivyotoa watu wengi wameona kwamba tuache Quality Time iende ipate muda, umeelewa? Lakini pia kingine ni kwamba media za Bongo bado zina uoga fulani wa kucheza nyimbo mbili za msanii kwenye kipindi kimoja, unanielewa? Huo utamaduni bado haupo, na mimi nafikiri hata wale wanaosema muziki umekuwa tutafakari hilo swala. Tumeona kina Drake wanaingiza nyimbo 20 Billboard, lakini media inaogopa. Hata ukienda wenyewe wanakuambia bana, hatuwezi kupiga zote mbili sana. Kitu kinanishangaza kweli sana. Kwa hiyo ndio maana Tanzania ni ngumu kumkuta msanii ana hits tatu kwa wakati mmoja, lakini ukienda Nigeria ni sawa. Sasa hivi ukienda kwenye playlist ya Nigeria unakuta Davido na ngoma mbili zinakimbiza, Wizkid na ngoma 4. Lakini hapo ukitoa nyimbo mbili wanasema hawezi kupiga zote, inakuwa ngumu. Kwa hiyo nafikiri hata umeona Jinako ametoa ngoma mbili kali sana, Lucky Me na Nuru, lakini unaona kwenye rotation kama Lucky Me anataka kumzidi Nuru. Kwa hiyo na mimi nikaona okay, basi sio mbaya, ngoja kwanza Quality Time, kwa sababu pia na yenyewe imekuwa kubwa, acha iende alafu tatoa Mawindo.
Paka kokoriko, oh, paka kokoriko, oh, paka kokoriko, oh, it's me, myself and I.
Mama Joni anajua kila nyimbo nikitoa wapinzani wangu wote wanakaa.